Mtumishi wa Mungu, ninapenda kuuliza swali ambalo limekuwa likinitatiza kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, ni halali watumishi wa Mungu kwenda kwenye massage?
Okay.
Ya.
Je, ni halali watumishi wa Mungu kwenda kwenye massage? Kuna mambo mawili niyanyooshe vizuri. Massage inategemea anayefanya ni nani. Yaani nani anamfanyia, labda linginyoka vizuri hapo. Anayemfanyia, mara nyingi nafahamu nyumba hizi za massage, kuna mambo yanafanyika huko ndani kwa kweli sio mazuri. Na ninavyosikia, kwa sababu mimi sijawahi kwenda, ninavyosikia kwamba ukienda huko unavuliwa nguo, sijui kama ni kweli. Sasa wewe unaweza ukaniambia, sijui kama ni kweli, unabakisha sijui kinguo tu kidogo, na mwanaume anafanyiwa massage na mwanamke, alafu anapakwa mafuta fulani. Nasikia hivyo kwa sababu mimi sijawahi kwenda, na anafanya. Sasa ilivyo ni hivi, Biblia inaeleza kwamba kuna namna ambavyo unaweza kuamsha hisia kwa mtu ambaye sio mke wako, sio jinsia moja, sio mwili wako kwa maana ya mke. Sasa kama unaguswa guswa, unafanywa hivi, mara nyingi hapa utaamsha hisia hapa. Na ukiamsha hisia, shetani alivyo anaweza kukutengenezea akili huku ndani kwamba ukitoka mtafute huyu. Sasa Biblia inasema nini kwanza kwenye engo hiyo? Mathayo sura ya 18. Mathayo sura ya 18 mstari wa 6 inasema hivi. Aha, Mathayo sura ya 18 mstari wa 7 labda wala tusiende mstari wa 6. Inasema, labda nianze wa 6. Bali atakayemkosesha mmoja wa wadogo hao waniaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha. Maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha. Maana yake mimi niko kamili, ukinichezea chezea katika mazingira ya namna hiyo, maana yake unanipeleka kwingine, unaniingiza kwenye uasherati. Na Biblia inasema katika Mathayo 5:3, amini Waefeso 5:3, uasherati usitajwe kwenu kamwe. Sasa massage yanifanyie nani? Mke wangu. Kama ananifanyia mke wangu hakuna dhambi yoyote. Kama ananifanyia kahaba huko, ananifanyia mtu mwingine, sasa hapa nataka nizalishe matatizo mengine. Daudi aliingia kwenye dhambi, akamuona ni jambo linalokaribiana lakini alifanani. Kamuona mwanamke anaoga kule, na Biblia inasema jicho lako likikosesha ling'oe huko. Daudi anashangaa mwanamke anaoga, akakodoa macho, matokeo yake akatuma walinzi, jamani kamleteni. Maana yake akili yake ikanasa yale mawazo, akamchukua akaingia naye kwenye uzinzi, akasababisha matatizo katika taifa la Israeli. Hizi massage kwa taarifa ninazozisikia, kama ndio hivyo kweli, hazifai kwa asilimia 10,755. Nadhani nimejibu.
Mtumishi, ni sahihi kabisa, ila naongezea tu hapo kwamba vile ulivyosikia ndivyo ilivyo.
Ndio. Okay.
Wanavuliwa nguo zote, unabaki na kachupi, unafungwa taulo, na yule anayekufanyia yule kahaba ambaye sio mkeo, maana mkeo umemwacha nyumbani, pia na yeye anabaki na taulo na kachupi na kablazia amekafunga kwa juu, kataulo kanafungwa umu. Sasa ukiona kwa sisi ambao tumepita tukashuhudia watumishi wa Mungu wanapita maeneo yale, tukajiuliza labda Biblia inaruhusu, lakini kwa sababu upo mtumishi ndio maana umeweza kutujibu kwamba hiyo haipendezi, basi tunashukuru.
Kiunoni. Okay. Ndio. Ndio. Amen. Asante sana. Na huu ndio ukweli, kwa sababu sisi ni watakatifu.
Nataka niongeze swali hapo kutoka kwa ndugu Iso.
Ndio.
Ndugu watazamaji, huyu anaitwa ndugu Iso.
Ndio.
Iko siku mtamuona hapo kwenye kamera, alikuwa akiuliza hilo swali.
Amen.
Naendelea sasa ndugu Mophat. Sasa nitaka kuuliza hapo kwa kuongezea.
Ndio. Ndio.
Umezungumzia watu kwa ujumla kwamba massage haifai. Mwingine anaweza asielewe vizuri. Massage ni tiba.
Okay.
Vipi kama inafanywa kama tiba na anayekufanyia hiyo tiba si mkeo wala si mmeo?
Okay, swali zuri sana sana sana. Majibu ni kama ifuatavyo. Swali, Yesu Kristo katika Luka sura 21 kama sio 20 aliulizwa swali, badala ya kujibu swali na yeye akauliza swali. Ili nielewe swali lako, niulize swali. Massage lazima mfanyiwe na jinsia tofauti na wewe ili mtu apone sasa. Maana ni tiba, si ndio?
Ndio.
Kama ili mtu apone, si anaweza akafanyia ni jinsia moja mkawa mnafanana? Haiwezekani.
Au hii tiba ni jinsia tofauti ndio unapona? Jinsia.
Hapana, inawezekana. Kimsingi ni iwe ni tiba ya massage.
Okay.
Lakini tunazungumzia unahitaji tiba ya massage na umeenda kwenye kituo ambacho kuna opposite sex ndio ambaye anatoa tiba ya massage. Na inabidi uipate hiyo tiba.
Nafikiri Okay, kwa usalama wa kiroho kama inawezekana, omba ufanyiwe na jinsia inayofanana na wewe. Kama inawezekana.
Sasa uko kwenye mazingira ambayo kuna opposite sex na haiwezekani kupata mtu wa namna hiyo kwa muda huo.
Okay. Kitu cha maana kuliko vyote duniani hapa tupo, kitu cha maana kuliko vyote ni mbingu. Yesu akasemaje? Itakufaidia nini kupata ulimwengu wote ikiwemo na afya pia, na ukapata hasara ya nafsi yako? Cha kwanza tunachokiangalia ni mbingu. Kama kuna mazingira ambayo yanakufanya unaweza kuanguka kwenye dhambi, kwenye mazingira hayo ikibidi ufe. Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 13 inasema uwe mwaminifu. Ufunuo Yohana sura ya 2, Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 10, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kama kuna mazingira yanakugharimu ufe ili uende mbinguni, kuliko usikubali kufa lakini uingie kwenye hatari ya kutenda dhambi, ni afadhali usitende dhambi, ukubali kufa.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ndio maelekezo ya neno la Mungu, maana sio mimi hapo. Kama kwa mfano tunafundisha habari ya ubatizo. Wengine wanasema uko kwenye maeneo ambayo hakuna maji, uko jangwani kabisa. Je, hauwezi kunyunyiziwa maji? Hapana. Hauwezi. Neno la Mungu haliwezi kupunguzwa kwa sababu yoyote ile. Hatuwezi kupunguza standard ya neno la Mungu. Kama watu wanatafuta elimu China, wanatafuta elimu Marekani, wanatafuta biashara sio Guangzhou wapi, wanakwenda na biashara ya duniani, elimu ya duniani. Vipi kuhusiana na swala la kimbingu? Na maisha ni ya milele, tafuta kokote yaliko. Vipi kuhusiana na habari ya jambo kama hilo ambalo unazungumza kwamba hakuna mazingira yoyote yale, basi Bwana anajua kama una mazingira yote, Bwana anaweza akakuponya. Tunaamini kwamba yote yawezekana kwake aaminie. Yote yawezekana. Luka 1:37 anasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Mwanzo 18:14 hakuna neno la kumshinda Bwana. Na Yeremia 32:17, 32:27, yote yanawezekana kwake. Amin. Katika mazingira hayo basi Bwana analazimika kuingilia kati. Katika mazingira yasiyowezekana, katika mazingira ambayo yalikuwa hayawezekani, Yesu Kristo amemaliza maombi katika Mathayo 14:22, hakuna chombo cha kumvusha katika bahari, ililazimika atembee kwa miguu. Katika mazingira hayo ililazimika lazima atembee kwa miguu, lakini alipotembea kwa miguu, alipokaribiana na lile boti, ameshakaribia katika ile boti yao, alipokaribia hakuendelea kukanyaga na hakuendelea kutembea na miguu, aliingia katika boti. Kwa nini? Boti ilikuwa hapo. Katika mazingira ambayo Mungu, katika mazingira ambayo hayapo kabisa, basi Mungu atalazimika kufanya, Mungu atalazimika kukutetea. Lakini hakuna mazingira na Mungu ameruhusu, ni afadhali ukubali kufa kuliko uingie kwenye hatia kwenda jehanamu ya moto.
Kwa kuongezea hapo,
Ndio.
hii inaweza ikawa imekaaje tukiangalia kwenye mazingira ya masuala ya afya ya uzazi?
Ndio.
Let's say mwanamume una changamoto za afya ya uzazi kwa maana kimaumbile, unaenda hospitalini na wewe ufanye hizo consideration vile vile pia kwa mwanamke na yafanye hizo consideration.
Sawa. Sawa. Sawa.
Ukiachana hizo, vipi kwenye wakati ambayo wanawake wanajifungua?
Sawa.
Je, na wenyewe wafanye consideration hizo hizo?
Okay, swali zuri. Je, katika kujifungua kunaweza kukaingia mawazo ya uasherati? Kwa sababu kwa nini tunakuepesha hapa? Ni kwenye hili kwamba kushikana maana yuko kwenye hali kawaida, kushikana shikana huku kunaweza kuzalisha hisia fulani kunyanyuka. Kwenye uzazi sidhani kabisa kwamba jambo hilo linaweza kutokea.
Ukiongezea na hapo, wako watu ambao wanafanya huduma za kuandaa miili kwa ajili ya kuipumzisha, zile kazi za mochwari, kazi za mochwari.
Ndio. Ndio. Marehemu, okay? Sawa.
Inaweza kuwa ni mwanadada, inaweza kuwa ni mwanamume,
Ndio. Ndio.
wanafanya kwa watu mbalimbali, wa jamii mbalimbali, wa jinsia mbalimbali.
Ndio. Wote. Yes.
Na yenyewe ikoje hiyo? Kama kuna mtu ni muamini hapa anafanya shughuli hizo na anakusikiliza.
Biblia imenyamaza kuhusiana na hilo. Kwa hiyo haijakataza wala haijakubali. Pale mtu amekufa, sidhani kama kuna hisia yoyote inaweza ikazuka pale. Na hata ikizuka utafanya nini?
Wako watu wanalala na maiti.
Okay?
Yeah.
Na ameokoka.
Siwezi kusema.
Akiwa ameokoka na maiti, huyu ni mpagani, inabidi tumwekee mikono, tumuongoze upya sala ya toba.
Siwezi kusema kwamba wameokoka au la, lakini jamii yetu ambayo tunaiishi inaakisi hayo matendo kwamba kuna watu wanalala na maiti.
Okay. Yes. Ya, huo ni ukweli usiopingika. Lakini Kama yapo sipingi, siwezi kupinga, lakini ukiangalia data unaweza kukuta kwenye 100 ni mmoja. Hani hayatokei mara kwa mara. Na ukiona mtu amefika kwenye ngazi hiyo, wana kiwango kikubwa sana cha pepo. Mara nyingi haiwezi kuwa kawaida. Yaani nyuma yake lazima kuwe na pepo. Ni kama mtu tu anayetembea na mtoto miezi 6, huyo hayuko kwenye hali ya kawaida. Nyuma yake lazima kuna nguvu nyingine. Kwa sababu kikawaida mtoto wa miezi 6 unamtamanije? Au mtu mwingine anatembea na dada yake, unamtamanije dada yako? Mama yako unamtamanije? Nyuma yake kuna kuwa na ngazi kubwa sana ya kipepo. Unajua kuna tofauti kati ya mtu kuingiwa na pepo na mtu kuingiwa na shetani.
Ndio.
Mtu anaingiwa na shetani anafanya mambo yanayopitiliza mpaka wenye dhambi wengine wenye, jamani sisi ni wenye dhambi lakini huyu jamani kiboko kwenye hili kapitiliza. Maana yake wenye dhambi wanampigia saluti huyu mtenda dhambi mwenzao. Kwa mfano, unajua Yuda kumsaliti Yesu alikuwa ameingiwa na shetani. Katika Luka 22:3 hakuwa ameingiwa na pepo, shetani mzima mzima. Yule Lucifer alikuwa ameruka, ameanguka kutoka mbinguni, ametimuliwa kutoka mbinguni, aliingia ndani ya Yuda Iskariote. Unaona? Mtu ambaye anaingia kwenye dhambi ya ushoga, shetani mzima mzima. Mtu ambaye sasa, mtu wa namna hii tunaweza kushawishika, inawezekana shetani yuko ndani. Unatembea na maiti kweli? Yani mtu ni ukimshika hivi baridi kakakama kama chuma, unawezaje kutembea naye? Bila shaka ndani kunakuwa na tatizo, unless kichwa kimeharibika. Kwa hiyo kufanya kazi hizo kwenye mochwari, sio manesi, vyovyote vile, Biblia haiwezi kutia tatizo lolote, kwa sababu katika uzazi kuna tamanikaje? Huyu mzazi anatamani kitu gani katika mazingira ya namna hiyo? Sio rahisi kabisa kabisa kabisa. Katika hilo Biblia haijazuia wala haijakataza, kwa hiyo iko neutral. Ni kama unazungumzia tu sherehe za Christmas. Biblia imekaa neutral kwamba wanaosherehekea sawa, wasiosherehekea sawa, ingawaje waliosherehekea wana faida kubwa zaidi kuliko wengine.
Ndio. Pamoja na hayo yote, kama nitaendelea kurudi kwenye lile swala la massage.
Ndio.
Kwanza sio tu inasemekana, baadhi ya watu wameshuhudia, baadhi ya watumishi wa Mungu wakubwa sana kwa maana ya majina.
Ndio.
Unajua tukisema ndugu watazamaji muelewe, tukisema watumishi wa Mungu wakubwa wakati fulani tunamaanisha umaarufu wa watumishi.
Tanzania wanajulikana. Yes.
Haina maana kwamba ni wakubwa kiroho au la. Kuna watumishi hapa wengine wana majina makubwa lakini kiroho ni wachanga sana.
Ni watoto wachanga.
Kwa hiyo kuna watumishi wakubwa kwa context hiyo. Kuna watu wamewashuhudia na kuna watu wamewahudumia kwenye massage houses.
Ndio.
Na wako watumishi wengine wana kashfa kabisa ya kuwazalisha wa dada wa massage.
Ndio.
Kwa jinsi ulivyoeleza hapa inaonesha kwamba hatari ya kwenye massage ni kubwa kiasi cha kwamba ni bora tuikimbie tu, na kama umeoa au umeolewa basi huduma uipate nyumbani.
Yes. Yes.
Na kwa maelezo jinsi unavyoeleza inaonesha kwamba tuna zaidi ya umakini kuweka katika maisha ya wokovu, kwa sababu ya hatuko tayari kupoteza kiroho chetu kwa sababu ya vitu ambavyo tunaweza tukaviepuka.
Yes. Yeah.
Mimi nimekuelewa, lakini hili somo limenipeleka mbali sana.
Okay.
Nimeweza kutafakari jambo moja. Niliwahi kusikia shehe mmoja wa Kiislamu akiwa wanajadili hivi vitu ambavyo ni maswali katika dunia ya sasa.
Okay.
Naomba swali hili nikuulize wakati ujao, lakini nitakuuliza swali la kwenye ndoa.
Sawa. Sawa.
Naomba tutakumbushana. Na ndugu watazamaji, baada ya video hii itafuata video ambayo inahusiana na masuala ya ndoa.
Sawa.
Ndio. Mimi kwa sasa nafikiri nimefikia mwisho kwenye mada hii.
Amen.
Sijui kama unacho cha kuongeza.
Hapana, ni jambo labda la jumla tu. Jambo la rohoni ni la muhimu kuliko la mwilini.
Ndio.
Ni muhimu kutunza sana hali ya rohoni, kutunza sana utakatifu, kwa sababu kuna siku tutaondoka hapa duniani.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Aidha unaumwa, utatibiwa, una hela, utatibiwa hata ukae miaka 100, hata ungekaa miaka bilioni, utaondoka tu. Na duniani tunapita.
Amina.
Zingatia maisha baada ya kuondoka hapa duniani, na hatuwezi kumwona Mungu pasipo utakatifu. Ndio hayo ukitunza, siku moja tutamuona Bwana.
Amen.
Amen.